Ruto ni mwerevu na anajua hata wakiitisha cabinet baada ya miaka 2 ati wajaribu kusafisha vitu, Ruto atajua vile atazungumza huko ili asihusishwe na matope ya watu wengine. Atajua, kwa sababu huu ulikuwa mtego. Walikuwa wanataka waseme tumeitisha cabinet, lakini yeye hakufanya nini? Hakukuja. Lakini yeye naye amesema nitakuja, lakini msimamo wake sisi tuna imani atasimama imara, atasimama na Wakenya. Kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba wameshtuka baada ya Wakenya Kwanza kusema nyinyi mnalaumu wengine na hamjaitisha cabinet. Ndio wameshtuka wajaribu kuitisha cabinet haraka kufunga macho ya Wakenya. Lakini ukweli wa mambo, wametekeleza mambo mengi bila kupitia kwa sheria, bila kufuata sheria na bila kuzingatia kanuni za cabinet ya Kenya. Kwa hivyo sasa wasijaribu kuletea Wakenya. Sisi tunajua miezi imeisha, watu wako kwa kipindi cha lala salama. Uhuru ako kwa kipindi cha lala salama, hawezi badilisha kitu sasa. It is not possible. If you did not do it in the last 10 years, you cannot do it in the last 3 months. Kwa hivyo sisi tunasema let us protect Kenya, let us protect the people of Kenya, and we can only do that by voting in the government of Kenya Kwanza na coalition yetu. Nasema hivyo kwa sababu mimi Mudavadi naishi hapa, na mimi nataka kura yangu na kura ya jamii yangu na kura ya ANC iende kwa Wilson Korir, Nixon Korir. Nataka kura ya ANC yote iende kwa Margaret Wanjiru. Mimi nataka kura za Ford Kenya zote zielekezwe hapa. Kura za Ford Kenya zote ziende kwa William Samoei Ruto. Kura za ANC zote ziende kwa William Samoei Ruto. Sasa mimi nataka mupembeleze hawa watu wote. Do you get what I'm saying? We want the votes. And we said we want to be a coalition of parties. Kwa sababu tunataka tulete zile kura zote. Zote. We must maximize on the vote of the president. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka tupunguze anything that will bring unnecessary conflict kwa vyama vyetu. Hiyo tuweke chini. Let us work as a team because we want all the votes, all the registered voters of Lang'ata to make sure zote zinaenda kwa William Samoei Ruto. The army is Kenya Kwanza. And in that army, there are troops. There are troops of UDA, there are troops of ANC, there are troops of Ford Kenya, there are troops of Democratic Party, there are troops of Tujibebe, hawa wote. There are troops in the army of Kenya Kwanza. And the commander-in-chief of that army of Kenya Kwanza is William Samoei Ruto. Juzi tuliona serikali ikitoa statistics ya kusema uchumi wa Kenya unakuwa kwa kasi at 7.5%. The economy is improving. The economy is improving. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Lang'ata wa Nairobi, muna feel hiyo improvement? Mnaifeel? Mnaifeel? Bei ya chakula ndio hiyo imeharibika. Mafuta ndio hiyo imeharibika. Na kila kitu. Kwa hivyo sisi tunataka tuambie hawa jamaa, ikiwa wako tayari kuleta statistics za uongo kujaribu kuonyesha kwamba uchumi unakuwa kwa kasi, Sasa mjue kwamba zile statistics wanatoa kujaribu kusema ati Azimio anakaribia, anaenda sambamba na William Samoei Ruto kwa chama, kwa coalition ya Kenya Kwanza. Sasa mjue statistics za uongo ambazo wametoa kwa uchumi ndio zile wanatoa za uongo kwa mambo ya opinion polling. Tunaelewana kabisa? Lazima tuwaonyeshe IEBC wasimame imara, wasikubali porojo, wasikubali kubandikiwa wafanyikazi, wasikubali kusukumiwa watu kwa hiyo department yao ya ICT. Wahakikishe wanasimama imara. Kama ni kuweka officer, waweke officer ambao wao wenyewe wamekubali kwamba anastahili kuwa kwa IEBC, lakini wasiletewe mtu ambaye anapigiwa remote pahali pengine. Lazima tuwaonyeshe, and I want to tell you for free, kwamba Western yote imehama, Coast imehama, Nairobi hii imehama, Mount Kenya yote imehama, Rift Valley imehama, North Eastern imehama. Sasa nyinyi mtuambie, hawa jamaa ambao wanasema ati Azimio iko sambamba na Kenya Kwanza na William Ruto, ai, inawezekana kweli? So you must come out in full force kwamba hawawezi wakaiba. We must make sure that they cannot. Hii mambo ya kujaribu kusema ati statistics zinaonyesha wako karibu, hii ni kuanza kuprepare watu psychologically, ili wakiiba watasema kwamba si mliona opinion polls zilikuwa zinatuweka karibu. We must make it clear. Huyu Raila ambayo yuko sasa si Raila ambayo sisi tulikuwa tunajua. Sasa alikuwa hapa. Huyu ni mtu wa remote control. Uhuru ameshika remote. Si namna hiyo? Akifinya left, jamaa anaenda left. Akifinya right, anaenda right. Akisema fast forward, anaenda mbele. Akisema rewind, anarudi nyuma. Akisema pause, ana pause. Akisema sleep, analala. Sasa Uhuru ameshika remote moja ile ya kucontrol project yake ya Azimio, na upande huu amepata remote ya pili, na remote ya pili ni ya Nairobi. Sasa ametafuta huyu jamaa anaitwa Igathe. Sasa Uhuru ameshika remote mbili, moja ni ya Raila na moja ni ya Igathe. Nyinyi mnataka governor wa remote control? Mnataka governor wa remote control? Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu asubuhi na mapema tunyang'anye Uhuru hizo remote mbili, mchague Sakaja hapa na tuchague William Samoei Ruto kama president wa Kenya. Na kumnyang'anya ni kutumbukiza kura zetu zote kwa sanduku la Kenya Kwanza, sanduku la William Samoei Ruto, sanduku la Margaret Wanjiru, sanduku la Sakaja, sanduku la kuku ya kienyeji. Si namna hiyo? Na hapa Lang'ata kwa sanduku ya nani? Ya Nixon.